Tunapongeza Rais Uhuru Kenyatta, wakati ule aliweka sahihi kujengwa kwa quarantine kuzuia magonjwa. It was 2015. Wale leo wanapinga hawaelewi wanapinga nini. Lazima tuzuie ugonjwa, tuzuie Wakenya kwa mambo ya ugonjwa. Ndio maana nasema Uhuru Kenyatta alifanya wakati ule kwa njia mzuri na lazima apongezwe. Hakufanya kwa sababu yeye alitaka kuhatarisha maisha wa Kenya. Hivyo ndivyo rais wa Kenya anasema. Wengine wameweka kisiasa. Nataka kuuliza Wakristo, Bishop mko hapa, kuna jambo njema inatendwa na serikali. Elezeni Wakristo wetu, wewe usipotembea kuna yule atatembea na mwisho atakuambukisha magonjwa. Tuzuieni hiyo mambo ya Ebola kwa kutenga mapema kabla janga ijaingia katika taifa la Kenya. Tunataka watoto wenye nidhamu kutoka katika familia. Nashukuru kanisa hii, nimeona mnalea watoto na mmeleta kanisani, na nikasema Mungu ni wa ajabu. Kama dhehebu zote ingefanya vile na wazazi, hakuna mtoto angeweza kuchoma mashule. Jambo tunataka tuulize halmashauri ya mashule na sponsors ya shule, kantin ambaye inawekwa kwa compound ya shule, mimi kwangu nataka kusema iondolewe, kwa sababu ndio wenye kuuza viberiti, kuuzia watoto kuchoma shule. Kama wasichana wameanza kuwa wenye kuchoma wasichana wengine, wamechoma watoto pale, na nilipouliza tukapata ni wasichana wamechoma wasichana. Sasa taifa imepotea. Naombea watoto wetu shetani ashindwe. Wakristo tuseme shetani ashindwe, sababu tunataka kulea watoto kwa njia ya Ukristo. Watoto wasipokuwa discipline, sisi ndio tumeharibu watoto. Unakuja mkutano kama huu, badala ya kuzungumzia umati kwa heshima, unaanza matusi na watoto wako. Hivyo ndivyo watoto wanapeleka tabia hiyo mpaka kwa mashule. Wanataka kutenganisha Wakenya chini ya ukabila, tuseme shetani ashindwe. Na wale wote ambaye wana njia njema, taifa inaundwa, inasikizwa, inaeleweka chini ya katiba yetu. So we need that unity as Kenyans. Tukuje pamoja, tuzungumziane, tuone ya kwamba askofu akitoka Makueni anaweza kusema neno na sisi tukasikiza. Tubadilishane mawazo namna hiyo, na Mungu anaweza kutujalia na kutusaidia.